Praise God, praise God my dear friends. Nakwenda kushare video nyingine na wewe rafiki yangu juu ya roho nyingine kandamizi, roho ya kuahirisha, roho ya kuahirisha. Shetani amekuwa akitumia sana mbinu hii ya kumjaza mwanadamu fikra za kuahirisha mambo, labda huduma fulani kufanya, kwenda kufanya uinjilisti, anakwambia bado ngoja kidogo, ununue speaker, ununue mic, ngoja kidogo, ngoja kidogo, bado fedha haijakamilika. Wengine wamekuwa wakiahirisha ujenzi wa nyumba zao kwa sababu wanasema bado hela haitoshi. Wengine wamekuwa wakiahirisha kuanza biashara, nataka kuanza biashara, sema biashara mtaji wenyewe bado ni kidogo, na hii 100,000 na 50,000 nitaweza kweli? Ngoja nikusanye kusanye. Anajikuta anaahirisha afanye biashara. Mwingine amekuwa anaahirisha kuoa, sema nitaoa mwakani, sasa hivi bwana sijajipanga vizuri, marafiki zangu wengi hawajui, ama michango bado haijakamilika, ama bado umri wangu sijui nini, sababu zinakuwa nyingi sana. Wengine wameahirisha hata kusali kumwabudu Mungu, nitaanza mwakani, nitaanza kusali mwakani. Yaani vitu vingi tu vya muhimu ambavyo mwanadamu anapaswa avifanye katika maisha yake amekuwa anaahirisha vitu vya maana. Hiyo ni roho kandamizi ya shetani ambayo anaitumia kumwangamiza mwanadamu, kumuua. Wengine wanaoahirisha mpaka kusali, unaweza kuona anaahirisha kusali alafu baada ya miezi miwili mitatu anakufa, anaangamia dhambini. Mwingine anaahirisha biashara, hata kile kidogo ambacho amekusudia pengine aweze kukitunza ili mtaji uongezeke, mtaji ule kale kapesa kanapotea, anaibuka magonjwa, anaibuka nini, kanapotea. Roho ya kuahirisha. Sasa badala ya kuanza anajikuta hajaanza, na hicho kidogo ambacho alikitunza kinakuwa kimetumika. Roho ya kuahirisha. Kwa roho ya kuahirisha haina maana. We have to do now. Waswahili wamesema liwezekanalo leo lifanywe leo, lisingoje kesho. Haijalishi ni kidogo kiasi gani. Katika kitabu cha Zekaria 4 mstari wa 10, Biblia inasema usidharau mwanzo mdogo, mwanzo wa mambo madogo. Waswahili wenyewe wanasema hata mbuyu ulianza kama mchicha. Sasa kwa nini uahirishe mambo ya maana katika maisha yako kwa sababu eti bado ni kidogo? Usidharau mwanzo mdogo, anza. Shetani amekuwa akitumia roho hii ya kuahirisha ama mawazo ya kuona kwamba ni kidogo, hakifai, bado siwezi kuanza, anasubiri kesho kwa sababu ya kikubwa. Kikubwa hakiwezi kuja kama kidogo hakikutengenezwa. Lazima uweke msingi, na msingi unaanza na vitu vidogo. Hata ile gorofa kubwa unaoliona limekwenda angani, gorofa 20, kulikuwa na msingi chini yake uliowekwa. Kwa hiyo anza, usingoje kesho. Kuahirisha ni roho kandamizi ya shetani. Mwingine anasema mpaka apate fedha, apate nini, apate mali ndio aanze. Mwingine mpaka sijui awe ajilinganishe na wale wakubwa waliokuwa tayari wana vitu mbalimbali, wana mambo mbalimbali makubwa, ndio anajilinganisha nao. Wale walianza na vidogo ndio wakafika huko. Na wewe nakushauri pia uanze na kidogo ulichokuwa nacho, usiahirishe. Umri unakwenda kwa wale wengine wanaahirisha kuoa kila siku, umri unakwenda, oa, usiahirishe. Wengine wanaahirisha masomo, waanze, nitaanza kusoma mwakani, umri unakwenda. Na hata viwango vya ufaulu vinabadilishwa, unakosa nafasi za kujiunga na vyuo vikuu. Kama hapa unashindwa kuanza kusoma kwa sababu unasema nitaanza mwakani. Viwango vinabadilika, sifa zinaongezeka, wanafunzi wanazidi kufaulu, mambo yanakuwa ni mengi, ada pia, tuition fees zinabadilika, uchumi unabadilika. Kwa hiyo unakuta unashindwa mwakani ulipotaka unashindwa. Mwaka huu ulikuwa na milioni 2, mwaka huu unaambiwa ada ni milioni 4, unashindwa. Kumbe ungeanza, Mungu angekupa njia nyingine. Kwa hiyo anza, acha kuahirisha. Kama unataka kuanza kazi ya Mungu pia anza, usiahirishe. Wewe mpaka niwe na kanisa kubwa, huwezi kujenga kanisa, anza pale ulipo. Kama ni chini ya mwembe anza. Mungu atakuonekania, utaweza kufika mbali. Anza, usidharau mwanzo wa mambo madogo. God bless you so much. Nakupenda.